Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Nimefurahi kurudi tena. Nimeshukuru kwa mapenzi mnayonionyesha, hata katika zile maswali ambayo mmeuliza. Asanteni. Leo ningependa tuongee kuhusu msingi wa chanzo za visirani kwa nyumba. Tukiongea kuhusu msingi wa chanzo za visirani, tunajua kwamba ni vitu mingi tofauti ambazo zinaleta changamoto za kuleta magombano katika ndoa, na msingi mkubwa zaidi ni pesa na mapenzi. Nikiongelelea kuhusu pesa, pesa tunajua kwamba inafanya matatizo inakuwa kubwa sana. Wakati hamna pesa, unapata mambo mengi sana, magombano mingi sana zinakuwa. Unaweza kupata kupitia watoto, maybe hawajalipwa karo ya shule, kupitia mahitaji ya kinyumba ama mahitaji ya kimaisha. Unapata magombano inakuwa mingi sana mpaka hakuna amani katika ndoa kwa sababu ya changamoto kama hizo. Nikisema kuhusu pesa, pesa inaogopa kelele. Inaogopa kelele kwa sababu kumbuka ile ni baraka ambayo Mungu amekupatia. Na wakati kuna kelele na fujo katika familia, ile pesa ishasikia na ishaona ya kwamba hakuna amani, na ni rahisi sana kutoroka. Kwa hivyo tukuwe uangalifu sana wakati sasa tunaleta fujo na kelele katika familia zetu, katika manyumba zetu, maana amani ikikua, furaha inakuwa. Na katika zile changamoto ambazo tunapitia katika mahitaji, maybe pesa, hamna pesa ya kutosha, tusinung'unike, maana katika manung'uniko inaleta visirani na vikwazo mingi sana. Ni kama unafungua milango ya visirani na vikwazo. Hapo ndio sasa pesa inaanza kufanya nini? Inaanza kutoroka, maana imesikia kelele ni mingi, yeah? Hata wewe mwenyewe mahali popote ambapo kuna kelele utaweza kukaa? Kwa hivyo wakati saa zile kuna manung'uniko na kelele katika familia, lazima tuwe uangalifu sana jinsi ambayo hiyo kelele tunaleta katika ndoa, hata katika watoto, hata katika familia, lazima tukuwe uangalifu zaidi. Na mapenzi yachukia manung'uniko. Inachukia manung'uniko kwa sababu kusipokuwa na utulivu moyoni, unajaza manung'uniko ndani yako. Tukisoma katika kitabu cha Peter, 1 Peter 4:8 inasema, zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi. Kumaanisha nini? Kukiwa na upendo mwingi, hakutakuwa na manung'uniko, bali kutakuwa na upendo mwingi, maana ukiweka upendo, amani inakuwa. Lakini ukiweka manung'uniko, dhambi inakuwa nyingi, maana umejaza manung'uniko. Tukisoma Philip 2, Philip chapter 4 verse 14 inasema, fanyeni kila kitu bila kunung'unika na bila ubishi, ili mpate kuwa watu safi wasio na lawama. Tukisikia hizi maandiko inatufundisha na kutuelimisha kwamba kunung'unika inaleta inaleta visirani mingi sana. Na ukisoma hapo kwa Peter, First Peter inatueleza upendo mwingi inafunika. Upendo mwingi unafunika dhambi nyingi. Kwa hivyo tukikuwa na upendo mwingi, hata mtu akiwa mbaya kiasi gani, inafunika ile ubaya. Maana unaangalia uzuri wake, uangalie ubaya. Kila wakati, hata kama mtu amekukosea, na ukiangalia uzuri wake, unafunika ile ubaya na haitatawala. Lakini ukiwa na chuki na manunguniko ndani ya moyo wako, ni ubaya ndio unaonekana. Hata huyo mtu afanye nini, hata ukimsikia tu huyo mtu anapita na viatu, usikie tu viatu inafanya pata pata pata, utapiga kelele na umwambie unanipigia kelele. Kwa nini? Kwa sababu manunguniko tayari iko ndani ya moyo. Kwa hivyo chochote ambacho unatazamia huyu mtu unaona ni kichukizo kwako. Na naelewa ya kwamba vitu mingi sana zinafanya kuleta uchukizo kwa watu, lakini tunaambiwa tukijaza upendo moyoni inashinda vyote. Ndio maana Mungu alipenda dunia na akatushindia vita zote. Kwa hivyo pia sisi tunaambiwa tujifunze kupenda. Tujifunze kupenda na tutoe manunguniko katika mioyoni mwetu, na tutaleta amani, tutaleta furaha, tutaleta upendo mwingi. Na ndio hiyo Mwenyezi Mungu anataka tujifundishe kupenda, maana upendo inarudisha amani. Kwa hivyo tujifundishe sisi sote, hata kama mtu ametukosea kiwango gani, hata kama mtu amekutukwaza kiwango gani, tujifundishe upendo. Tujifunze mazoea jinsi tutakuwa tunajielewa kushukuru waliotutendea mazuri. Iwe ni mume wako, iwe ni mke wako, iwe ni watoto, iwe ni ndugu, iwe ni wazazi, tujifundishe. Ama iwe ni mtu yoyote ambayo alikufanyia jambo fulani, tujifundishe kushukuru. Kushukuru ni ishara ya upendo katika maisha yetu na kutuonyesha kwamba tuna moyo ya kushukuru na kusema asante. Usipokuwa unajua vitu kama hizo, unapata maisha yako yote unakuwa na manunguniko moyoni mwako. Ndio maana unapata katika wale watu ambayo maisha yao haiendelei vizuri, ukimuuliza hata huyo mtu ama jambo lolote uweze kumuuliza, mbona unapitia mambo haya, mbona changamoto, mbona unajaribu jambo fulani na mambo haiendi, utasikia tu ananung'unika akisema kwamba ni mtu fulani ndio amefanya, ndio maana sijafika pale nimefika, ama kitu fulani ndio kimefanya, ndio maana sijaweza kufanya jambo fulani. So hiyo inaleta kwamba huyu mtu amejaa manung'uniko. Kwa sababu ya nini? Anakimbilia kunung'unikia maisha yake haiendelei kwa sababu ya watu fulani, lakini anasahau ye mwenyewe kujiangalia maisha yake. Akae ajiulize, kwa nini mambo yangu haiendi mbele? Kwa nini mimi sifaulu? Ukiwa mtu wa manung'uniko, hautakuwa unaona chochote kizuri maishani mwako. Hata mtu akufanyie nini, hutawahi ona kizuri maishani mwako. Miaka yako yote nenda rudi, utakuwa unashinda kulalamika na kunung'unika. So tujifundishe kurudisha asante, tujifundishe kuona kizuri na chema kwa wenzetu. Ukikumbuka pale kwa Biblia, yule jamaa ambayo alikuwa kiwete hawezi kutembea, na kila wakati akitaka kuingia kwa maji, ile maji ya miracle, kila akitaka kuingia watu wengine wanatangulia, kila akitaka kuingia watu wengine wanatangulia. Yesu alipokuja akamuuliza, nikusaidiaje? Akamuuliza, unataka kupona? Akamwambia, Kila nikitaka kuingia kwa maji napata watu wameingia, lakini akamuuliza unataka kupona? Kwa sababu aliona akimpatia nafasi atamnung'unikia na atamweleza ya kwamba ni kwa sababu watu hawajaniruhusu niingie, kizuizi hivi na vile. So tukikuwa watu wa kukimbilia kuanza kulalamika ya kwamba ni kwa sababu hivi na hivi ndio maana sikuweza, haitakusaidia katika maisha. Lazima ujifundishe kuona we mwenyewe makosa yako na ukubali, useme ya kwamba kweli kuna changamoto mimi niko nazo na ningependa kujirekebisha ili niweze kufanya vitu vyema mbeleni. Lakini ukiwa mtu wa manunguniko, kuanzia kwa ndoa, hata kuanzia kazi pale umeandikwa, hata kuanzia shule pale unasoma, hata kuanzia biashara pale unafanya, hautawahi endelea. Manake moyo wako imejaa manunguniko. Na katika manunguniko inamaanisha mtu hana mapenzi. So lazima ukuwe mtu wa mapenzi ndio uweze kuwa urahisi wako wa kuweza kusema asante. So mara kwanza tumeongea kwanza, pesa inaogopa kelele, na para pili ya kwamba mapenzi yachukia manunguniko. So kama ukijiangalia na uone ya kwamba kuna changamoto ya hizo vitu, jirekebishe na utaona utofauti katika maisha yako. Ukijifunza kupenda, utaona utofauti. Ukijifundisha kunyamaza, utaona utofauti. Kwa hivyo tujifundishe kurudisha malipo ya uzuri, bali si ya ubaya. Na malipo ya uzuri si kwa nje peke yake, lakini inaanzia ndani ya mioyo yetu. Maana hapo ndio manunguniko imejificha, ndani ya mioyo yetu. Tunaweza kuwa tunajificha kwa nje, lakini kwa ndani unapata tumejaza chuki, tumejaza manunguniko, tumejaza uwivu, tumejaza fitina. The more you feed yourself with all those things, it will be very difficult for you to change. Ukiwa mtu ambayo pia unashindwa kusamea, ni kama mizigo mwenyewe umejibebea. Ukiwa mtu ambao umejaa chuki, hutaki kuona mwenzako anaendelea, hiyo chuki ulionayo inakuza na inakuza uovu ndani yako na inafukuza baraka katika maisha yako. Utakuwa unaweza fanya vitu haufanikiwi kwa sababu ya nini? Umejaa chuki na umejaa wivu. Ukiwa mtu wa kufurahia wengine jinsi wanaendelea na Mungu anazidi kuwabariki katika maisha yao, unafurahi, naye Mungu atafungua milango katika maisha yako. So tujifundishe kupenda, tujifundishe kuwa na furaha katika mioyoni mwetu na tuache kunung'unika katika maisha yetu. Manung'uniko haina faida. Kelele haina faida. Tukijifundisha hayo yote, tutakuwa tunaishi katika maisha ya upendo na ya kusaidiana na kuelimishana na kujipeleka katika kiwango kingine. Haya yote yanatusaidia kutupeleka katika level nyingine katika maisha, ili tuelewe kipi kizuri na kipi kibaya. Tukishaelewa hayo yote, tutakuwa na moyo ya kurudisha shukrani na kusema asante kwa wale ambao wametusaidia, kuwa na moyo wa kusema asante kwa wale ambao pia wamekuwa katika maisha yetu na kusimama nasi. Tunakuwa na hiyo moyo wa kusema asante. Lakini ukiwa wa manung'uniko, hautaendelea. Hautaendelea. Ukiwa mtu wa chuki na wivu, maisha yako haitaendelea. So wacha tujifundishe kuwa na upendo mwingi katika mioyoni mwetu, nje, ndani, na yote itaonekana. Na Katika jinsi ya kurudisha shukurani ya malipo mazuri ni kusema asante na kupenda kwa kweli. Asanteni sana kwa leo, ni hayo tu, na nashukuru sana kwa kila wakati na kukuwa na nyinyi, na nikipenda kuwakumbusha kwamba msisahau kusubscribe, msisahau kulike na msisahau kucomment. Let us talk. Haya yote ni sisi sote tunajifundisha, lakini si eti kwa sababu ya mtu fulani anajua zaidi, lakini wacha yale nimejua ni share na wenzangu, ndio tujue jinsi tutakuza na tutaleta mabadiliko katika maisha yetu. Barikiwa sana.